Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min haulika. Subhanallah. Fabima rahmatin min Allah, kwa rehma ya Mwenyezi Mungu uliokuwa nayo Muhammad, linta lahum, ulikuwa mwepesi laini, unachukulika kwa watu wako. Walau kunta faddan, ungekuwa mgumu, ghalidha alqalbi, msusuwavu wa moyo, lamfaddu min haulika, watu wangekukimbia. Mtume hakuwa anakimbiwa, alikuwa anakimbiliwa. Na wewe usikimbiwe, usikimbiwe, jitahidi ukimbiliwe. Ukitokea watu waje waone alhamdulillah, radhina bil amin, katokea huyu, watu wartahi kwa sababu wameiona sura yako. Kabla ya kuwepo wewe watu wawe wanyonge, ukitokea waseme alhamdulillah wa ni'mal majiu jaa. Tuko hivyo, jitizame mtaani na hata mpa msikitini, maskani, kazini kwako. Ukiingia wewe watu wanasema alhamdulillah kwa kuja kwako, au ukiingia wewe ndo waseme wanaudhu billahi min sharri ma dakhala? Wanasemaje watu? Mtu mmoja aliingia hospitali, aliingia akawakuta watu wawili maututi wanaumwa, kwa bakti wote anawajua. Mmoja ndio katika hao, akiingia anafurahikiwa, mwingine ndio katika wale. Sasa tizama dua yake huyu mtu kaingia, si unatakiwa tuwaombee dua wagonjwa? Ye kuingia kitanda cha huku cha kulia cha mtu wake huku, akasema alhamdulillah ya rabbi hadha fil firashi yamutu sahlan wa dhaka mamatuhu lidatul mataibi. Dua hiyo anaambia Mungu, huyu huku huyu aliyokuwa katika kitanda hiki akifa sawa sawa, lakini huyu mwingine akifa mimi nitakufa ndugu yangu, Mungu usimuue huyu. Mmoja anamsukumiza dua. Sasa usiombe kusukumiziwa dua huku unatembea, watu wengine dua zao kali, haichelewi. Ukipita jamaa huyu anakuja, huyu anakuja, huyu. Hasa mashehe, wanachuoni wengi wa sasa, wanachuoni wana tabia ya kukimbiza watu badala ya kukimbiliwa na watu. Kisa anajua ana ilmu nyingi, basi anapenda yeye kwa ile elimu yake kuwakoga koga watu, kuwababaisha babaisha. Kila siku anakuja na masala mapya tu, mara hili mara hili, mpaka watu wakimuona sasa, toba Muhammadi. Ukiingia msikitini watu imamu huyo, haya bwana. Wakitoka tu alhamdulillah, imamu kaondoka. Shekhe unakuwa hivyo. Kisa cha mtoto mmoja alikwenda kusomeshwa nje, tena kijiji kilichanga kijiji, ili akafanyaje? Akasome. Akaenda akasomeshwa vizuri. Alivyorudi, bahati mbaya tabia yake ndio hiyo ya kuwa